Oliech wamerejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa katika juhudi za kuafikia malengo ya Shujaa kutinga robo fainali ya msururu wa raga ya dunia mkondo wa Las Vegas. Hii hapa taarifa ya Jeff Mogire.
Oscar Ouma na Samuel Oliech wamerejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa katika juhudi za kuwafikia malengo ya Shujaa kufuzu robo fainali ya msururu wa raga duniani mkondo wa Los Angeles. Wachezaji wengine waliorejeshwa kikosini ni pamoja na Jacob Ojee, Daniel Sikuta na Oscar Dennis ambao wamekuwa wakiuguza majeraha.
As the coach said, he's been trying to give each and everyone a chance and an opportunity to stake their claim to the Olympic team later this year. So it's just a good inclusion in the team that everyone gets a chance, everyone gets to play a tournament or two so that they can stake their claim towards the Olympics. Yeah.
Kwa mara nyingine, Shujaa imejipata kwenye kundi moja na Afrika Kusini, huku vijana wa Paul Feeney wakiwa na imani ya kuandikisha matokeo mema na kutinga robo fainali.
Finals in the last few tournaments, apart from the one hiding that they got, which was from us, 36-14 or 15, they've been very consistent. So they'll be very difficult as per usual. I think that was our first win in 5 years. Difficult match, but we don't fear them. We respect them, but we certainly don't fear them. We've only just lost to them 17-12 and 17-5 previously to that, so they've all been tight games. Ireland
That we're really looking forward because you get a second chance. You can either get it right with the 3 games or you can focus on winning 2 games and getting yourself into the quarters. So we are doing our maths and we are preparing very well to get ourselves into the main cup, and this is something that we now know how to go around it, and we're looking forward to go and playing in the new old format.
Shujaa itaanza kampeni yake dhidi ya Afrika Kusini Jumamosi wiki ijayo kabla ya kumenyana na Ireland kisha Canada mnamo Jumapili katika michuano ya makundi. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Asante sana Jeff Mogire kwa taarifa.